Yeah, yeah. Mimi nawaza na kufanya tathmini kuhusu matatizo maskini napokosa amani uraiani au mahakamani, siku zote anaonekana hana thamani, malaria maradhi yamebana mwilini, ananyanyasika tokenda hospitalini, fedha zinambana kwa huduma mabara, anashindwa kulipa hata sehemu ya kulala. Jionee mwenyewe kija cheki matibabu, tajua madawa kuyapata kwako tabu, baada siku mbili wanaweza kukumbia, tuwezi kukutibu. Hapo ndipo kifo cha maskini kinapokuja, kuna tabu, hutu unatoweka mauti anapofika. Tukienda misibani, vifo vinaongoza kwa sana ni maskini. Hondo msemo wa kale, to maskini naye azai, hali dhaifu, wengi ndugu zetu wanapoteza uhai. Nimeshaona kama kuhalisiwa, ndiyo maana mambo haya ikatambua. Yeah. Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini. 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 Toka long time nafikiria na waza mtoko, wengine wanakufa bado watoto, harakati zimekuwa tumbo joto, mama anawaza mtoto. Nimebaini binadamu wamebadilika, ila dunia mzunguko wake ndo vile unavyozunguka. Wengine roho wanatoana sababu ya pikipiki, binadamu wanachinjana. Ishu hizo waga moyo zimeongozana siku na mchana, binadamu anauliwa na ushahidi hakuna. Sema maskini akikukosa viungo vya mwili, kuna kukosa fedha, kushindwa kwa madili. Tunakufa mapema, ni kweli sio siri, kielimu na utamaduni, kuondoka mapema hapa duniani na binadamu julikana na manani. Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini. Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini. Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini. Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini.
Itathmini ukichunguza, lazima utapata mambo kweli kabla hujauliza, sababu nishakufa mapema masalam kibao Mange Town, Jambiani, Saigoni, na nasikitisha sana hospitali yetu kubwa Muhimbili, mwenye maumivu wa mguu amepasuliwa kichwa, na maumivu ya kichwa amepasuliwa mguu. Da, noma sana.
Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini. Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini. Nimeshaona na nshasikia tunakufa mapema, wengi maskini. Nimeshaona na nshasikia